Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana lazima ujifunze unapoomba namna ya sema muombeni Bwana wa mavuno. Maana yake kitu chochote kinachohusu mavuno lazima kipite kwa njia ya maombi. Lazima kipite kwa njia ya maombi. Lazima utizame. Ukitizama huo mstari unajua kabisa unatakiwa kuomba hekima, kwa sababu yule akusanyaye wakati wa hari ni mwana mwenye hekima. Kwa hiyo omba hekima kwa ajili ya mavuno yako. Biblia inazungumza wazi kabisa, mtu mvivu anapanda havuni. Maana yake omba bidii kwa Bwana na pambana na roho ya uvivu. Kwa jinsi ya nje unaweza usione, kwa sababu wewe unafanya kazi, sio kwa sababu ni mvivu. Lakini katika ulimwengu wa roho kuna vitu vya kiroho ambavyo unatakiwa kufanya na kuomba kwa ajili ya kuvuna kwako. Uombe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Ni muhimu sana uweze kuelewa hii. Ni muhimu sana uweze kuelewa. Jifunze kupigania mavuno yako. Jifunze kupigania mavuno yako, ili kama imefika ni gharama ambazo ni halisi zipo katika maisha ya kwako. Mungu akusaidie. Ukipanda kidogo utavuna kidogo. Ukipanda kwa ukarimu utavuna kwa ukarimu. Bwana wa mavuno kazi yake mojawapo ni kukusaidia kutizama mwezi ujao gharama zako zitakuwaje, ili msimu wa kupanda utakapokuwa unapanda kabla hazijafika uweze kupanda kwa namna ambavyo utakapovuna viweze kulipa gharama ya maisha yako pamoja na ziada ile ambayo unatakiwa nayo kwa ajili ya kuendelea nayo.